Anamlisha mkwewe keki hii ya kumbukumbu. Tukiwa kumbukumbu, makofi mengi jamani.
Bana, hiyo video ilikuwa ni siku ya birthday ya mamake Diamond, au unaweza kusema mamake na Nasibu Abdul aka Diamond. Kwa siku ya jana alikuwa anasherehekea birthday yake ya kufikisha miaka kadhaa. Sasa wakati anasherehekea siku yake hiyo ya kuzaliwa, mamake Diamond kama ulivyoona hapo akiwa anamlisha mkwe wake au anamlisha Zuchu ambaye ni mke wake Diamond kwa siku za hivi karibuni. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa familia ya kwa Diamond, unaweza ukaona kuna kitu unagundua hivi. Moja kati ya kitu ambacho of course kilikuwa kinazungumzwa zaidi ni juu ya maisha ya mamake Diamond pamoja na Zuchu. Wengi walikuwa wanasema kwamba Diamond ni kwamba amelazimishwa tu kumwoa Zuchu, lakini ukweli ni kwamba Diamond alikuwa hampendi Zuchu kwa sababu ya mamake Diamond. Yaani mamake Diamond kwa sababu alikuwa hampendi Zuchu, basi Diamond ilikuwa hakuna haja ya yeye kumwoa, lakini ilibidi tu amuoe kwa sababu Zuchu inaonekana ni moja kati ya wanawake ambao ni wapambanaji sana, lakini unaweza ukasema miongoni mwa artist ambao wanaishikilia pia WCB, ukimtoa Diamond anafuata Zuchu, ni miongoni mwa wasanii ambao wako powerful sana. Lakini kama artist Africa ukitaja miongoni mwa mastaa wakubwa wa kike, Zuchu hawezi kutoka kwenye namba 1 mpaka namba 2 au namba 3, hawezi kutoka hapo. Kama unanibishia pia unaweza ukaniambia hapo kwamba ni nani East Africa ambaye ni mwanamke ambaye anaweza akafanya makubwa zaidi au akazifikia rekodi ambazo Zuchu ameziweka. Utakumbuka kabla ya Zuchu alikuwepo mwanadada ambaye sasa hivi ameamua kuachana na muziki na kusema muziki ni kama ushetani. Hapa namzungumzia V Money Vanessa Mdee ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini this time ni kama ameamua kuachana hivi na muziki. Lakini katika birthday ya mamake Diamond kuna vitu vingi sana ambavyo kila mmoja amejaribu kuvielezea kwa namna yake. Miongoni mwa vitu ambavyo amejaribu kuvielezea, kama umepita kwenye Instagram ya official page ya mamake Diamond, hujaona kama hiyo post ambayo umeitazama hapo na unaendelea kuitazama hapo kama ameiposti hiyo posti akiwa anamlisha Zuchu keki, hajaiposti popote pale. Lakini zaidi sana tumeona pia posti nyingine ambayo hiyo ambayo mamake Diamond anamlisha Zuchu, tumeiona Zuchu mwenyewe ameposti katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii, ikiwemo pia backup page yake nyingine ya Instagram ambaye ameweza kuposti. Yote kwa yote ni kuonyesha love ambayo yuko nayo, lakini ni kama wameamua kuipotezea, yani wameamua kuipiga tu kawaida. Lakini wengi wanasema kwamba ni kama mamake Diamond ameamua kumkunjulia, yani kumfungukia Zuchu, kwa sababu tumeona zile hugs za hapa na pale zilikuwepo pia kwenye birthday yake, tofauti na kitu ambacho pengine kilikuwa kinazungumzwa before. Hasa wengi wamefika mbali zaidi wakasema kwamba huenda lifestyle ya kwao wanavyoishi na sisi huku nje sisi tunavyoona ni vitu viwili tofauti, kwa sababu tumeshuhudia pia, tunaweza kaona labda mtu fulani anapendana na mtu fulani, lakini kumbe wako vizuri na maisha yao yanaendelea vizuri. Hebu niambie kosa la mamake Diamond ambalo tayari ni kama ameshavishwa hivi tangia muda mrefu kwamba ampendi Zuchu na issue nyingine kama hizo. Je, kuna ukweli wote au ni watu ambao wanaishi maisha yao vizuri tu? Acha maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.